Mapito Yangu sehemu ya pili ndani ya season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Simulizi hii kumbuka kwamba ni Mapito Yangu season ya pili. Kama ni mgeni, ni vema ukaanzia nyuma kwenye season ya kwanza. Search tu hapa Simulizi Mix Mapito Yangu season 1 utaipata. Na kama unahitaji kuipata season hii ya pili kwa haraka zaidi, inapatikana katika grupu letu la WhatsApp maalum la Mapito Yangu season ya pili, na unaweza kulipia shilingi 4000 tu, na kisha utaunganishwa katika grupu hilo maalum la Mapito Yangu season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Masumbuko alikuwa ameshafanikiwa kumuingiza ndani ya nyumba ya Mr. Eric, binti wa Mashaka. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Mara tu baada ya kulivuka geti na kuingia ndani, pale pale Masumbuko aliushikilia mkono wa binti kwa namna ya kuukaza, na aliongeza mwendo kuingia ndani huku sura akiwa amekaza sana. Masu, mbona uko hivyo jamani? Binti alizungumza vile mara baada ya kuwa amelalamika vya kutosha bila msaada. Na kufunza tu leo kwamba usimwamini usiyemjua. Masumbuko alizungumza vile akiwa anamaliza kumuingiza binti yule ndani ya chumba kimoja. Alipomfikisha kuhitaji tena mazungumzo zaidi, alimziba tu binti ule mdomo na kumfunga kamba mikononi kisha akamwacha ndani. Yule binti aliusogelea mlango na kuanza kuupiga mateke wala usifunguke, lakini hakuna alichokuwa amefanikiwa. Kila njia aliyokuwa amebuni kuweza kujinasua ilisha kutozaa matunda kabisa. Tayari alikuwa ameshachoka, sijui ni kitu gani afanye. Mwili wake akauweka kwenye sakafu kwa akiwa anaendelea kujilaumu tu. Alikuwa hitaji kabisa kuamini kama aliyokuwa ametenda yoyote ni kijana mkarimu, eti ule mpole kwa jina la Masumbuko. Bado alikuwa anahitaji kufumba macho na kuyafumbua kwa ajili ya kuiondoa ndoto ile ambayo alikuwa anadhani ndo bado anaiota. Lakini hiyo haikuwa ndoto, hakuna kilichokuwa kimebadilika. Jemadari, mbona umevaa mavazi ya shule vipi? Siku hizi unasoma shule? Hapana. Nilikuwa kazini mzee. Sawa sawa. Wewe ndio jemedari mwenyewe. Vipi lakini umeshakamilisha kazi? Nimemweka kwenye moja kati ya vyumba vya mateso kule na sasa hivi nafikiri anaendelea tu kujuta kunifahamu. Sawa sawa. Kwa hiyo nendeni mkamchukua huyo Mashaka kisha mkamtelekeze katikati ya jiji na nyinyi mtaondoka zenu. Sawa. Yalikuwa ni maongezi kati ya Mauridi na Masumbuko. Mauridi mara baada ya kupewa maelekezo hayo na Masumbuko hakuwa na la ziada zaidi ya kuagiza tu wafuasi wake wawili wamfuate Mashaka na kumfunga kitambaa kisha wamtoe nje na wampakie ndani ya gari wakamfungue kitambaa kile, na baada ya pale wamwamuru aendeshe gari hadi katikati ya jiji kisha wamtelekeze kule. Walitii. Na wakati ule Mauridi, Masumbuko pamoja na Mr. Eric walichukua na moja kwa moja hadi ndani ya chumba alichokwemo binti Sikujua. Walipofika, Mauridi alifanya kazi yake ya kumkejeli na hata kuikejeli pia familia yake kwa ujumla. Na mara baada ya pale alimtolea ile gundi maalum aliyokuwa nayo mdomoni. We Masumbuko, kumbe ni jambazi kiasi hiki. Yaani pamoja na upole wako wote umeamua kunitendea hivi kweli? Na niambie unataka kitu gani hasa hadi unitendee hivi? Ni kitu gani umeomba nikakunyima Masumbuko? Ina maana sijakueleza matatizo hata ya nyumba. Kabla hajamaliza kuzungumza, walimziba tena mdomo wake asiendelee kuongea ongea. Huyu binti ni msumbufu sana huyu. Na ni vipi anamhitaji medari eti mpole? Yaani mtu ambaye watu wanakesha wakiomba na kusali wala waondoke kwenye hii dunia. Yeye anamuita ni mpole. Mr. Eric alizungumza vile huku akiwa anacheka tu. Watoto binti bwana, tunajifunza umalaya utu. Lazima tuwe na maneno ya kurubuni wanaume we. Muona eh? Mauridi alizungumza vile huku sigara yake ikiwa inaendelea kuteketea taratibu ndani ya kinywa chake. Hayo yote Sikujua hakuyajali. Alichokuwa anajali yeye ni kumtazama tu Masumbuko kwa jicho la hasira, na huko ndani ya moyo wake alikuwa na waza aliyoyajua mwenyewe. Masumbuko aligundua hilo ingawa alionyesha kama kutojali hivi, na baada ya muda alitoka ndani ya chumba kile. Vipi? Kwa sasa mnaonaje tukimpigia simu sasa Mashaka? Subiri hadi vijana wako warudi. Nafikiri muda huu akili yake itakuwa imerudi. Sawa. Kwa mbali fahamu zilionyesha kumrejea. Vile vile kwa kutapatapa alianza kujitambua, na sekunde kadhaa zilizopita na hata dakika nzima. Na hapo tayari akawa ameshainuka kutoka kwenye usukani. Maswali mengi alikuwa anajiuliza sana Mashaka. Pale alikuwa ni wapi? Na ni kwa nini alikuwa katika eneo hilo muda ule? Na muda ule ulikuwa ni saa ngapi? Yote alikuwa anajiuliza. Ni hapo alipoamua kutoka ndani ya gari, na alikuwa ameshikilia tu kichwa chake ambacho kilikuwa kinamuuma sana. Hata alipotoka nje pia macho yake yalilakiwa na samaki ikitoa maji ndani ya kinywa chake. Makameramani walikuwa wanaendelea kujikunja sawa sawa kwa kuwashawishi wateja wao kutekeleza mapozi tofauti tofauti mbele ya samaki ile. Hawa walikuwa wanacheka, wale walikuwa wanazungumza, ili mradi tu kuonyesha hali fulani ya uchangamfu, picha zichukuliwe. Alipoyapeleka macho yake upande mwingine, aliona magari mengi ya daladala yakiwa tupu yamesimama. Nimefikaje sasa mjini hapa? Alijiuliza vile kwa ikaingiza mkono wake mfukoni na kutoka na simu yake ya mkononi. Aliitazama, ilikuwa imezimwa simu ile. Akaiwasha na kutazama saa. Ilikuwa ni saa 12 za jioni. Mungu wangu. Kwa nini sasa niko hapa? Zile kazi zangu ni nani sasa atazifanya? Alikuwa anajiuliza tu maswali Mashaka. Na hapo ndipo jumbe fupi fupi nyingi sana zilianza kuingia katika simu yake, na kutokana na wingi wake hakuweza kuzisoma zote, lakini alifanikiwa kufungua ujumbe mmoja kutoka kwa mke wake, na ulimshangaza sana ujumbe ule. Akajikuta akiwa anakumbwa na uoga fulani. Sikujua hadi sasa hivi haonekani, na wewe toka jana huonekani, mimi niwaelewe vipi? Alisoma ujumbe ule, akarejea kusoma tena ujumbe ule, na hapo ndipo alipokumbuka kwamba uwepo wake katikati ya jiji hilo haukutokea baada ya yeye kujipeleka, bali wapo watu waliomlazimisha aendeshe gari hadi sehemu hiyo, na hadi alipowafikisha walimgonga na kitu kichwani, kitendo kilichompelekea apoteze fahamu. Ni hapo pia alipopata fursa ya kujitazama mavazi yake aliyokuwa ameyavaa. Yalikuwa yanafanana na damu kabisa, na huku mwili mzima ukiwa unamuuma. Akarejea ndani ya gari na kisha akaliwasha na kuelekea moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Alipofika alimkuta mke wake akiwa juu ya sofa, usingizi ukiwa naye. Akapitiliza hadi chumbani kisha kuyavua mavazi yale na kuelekea maliwatoni kwa ajili ya kujisafisha. Alipotoka maliwatoni alibadilisha nguo na kurejea sebuleni, kisha akamwamsha mama watoto wake aliyekuwa amelala tu kwenye sofa sebuleni. Lilikuwa ni jambo la kushangaza sana kwa mkewe. Wewe, yaani wewe mwanaume, ni kitu gani ambacho umekosa kwangu hadi ulale kwa mahawara zako huko? Na tena kiasi cha kunitia uchizi kabisa wewe mwanaume. Mkewe alikuwa anafoka vile huku machozi yakimtoka. Mashaka kukasirika, bali alianza kueleza kila kitu kilichomtokea mpaka hapo mkewe alipomuelewa baadaye. Nimepokea SMS yako ikiniambia kwamba sikujua pia hayupo. Ina maana bado hajarudi toka shule hadi muda huu, inaelekea saa 2 za usiku. Mbona giza limeshaingia tayari? Ndiyo mume wangu. Huwa anarudi saa 9 hivi au saa 10 kama akichelewa sana. Lakini mpaka sasa hivi sijamuona. Yaani mimi hata sielewi kinachoendelea kiukweli. Waliendelea kujiuliza maswali yasiyokuwa na majibu wakiwa katika hali ile. Ni hapo simu ya Mashaka ndipo ilipoanza kuita. Aliitazama na kukutana na namba ngeni. Kidole chake kilibofya kitufe cha kupokelea simu ile na akaanza kuzungumza. Hello. Sauti kutoka upande wa pili ikasikika ikitoa kicheko cha kero na kisha ikazungumza. Mwanao tunaye. Ukihitaji umpate unahitaji kuleta kiasi cha pesa ambacho tulikuamuru. Sauti ile ikamshangaza sana Mashaka na hata kumfanya apatwe na kitete cha ghafla. Ingawa alikuwa ameishikilia simu ile, lakini ya kuonyesha kuijali kutokana na msongo wa mawazo uliomuingia ghafla. Mkewe aliligundua hilo mara baada ya kumtazama mumewe. Vipi mume wangu, mbona umebadilika? Aliuliza vile. Halo. Halo, halo, halo. Oh shit.
Ameshakata tayari. Mashaka alizungumza vile. Mbona sikuelewi mume wangu? Sikuelewi. Mama yake na sikujua aliuliza vile. Hawa wapuuzi wamemteka mwanangu kipenzi. Alifoka vile. Nani? Sikujua. Na kuuliza wamemteka sikujua? Na ni kwa nini wamteke? Amewakosea kitu gani? Ama wewe ndio umekula chao? Mke wangu, nadhani unajua kwamba mimi na vya watu ni vitu viwili tofauti kabisa. Ni vipi nile kitu cha watu? Sasa ni kwa nini wamemteka mwanangu? Baba sikujua. Pia namtaka mwanangu hapa. Waambie watu wako wamlete mwanangu muda huu huu hapa. Wanadhani majambazi na watu wako wapatie amri na wao wakati. Usiniambie kama mwanangu amekamatwa na majambazi. Hakuna simulizi hapa. Huu ndio ukweli usiopingika kwamba mtoto amekamatwa na majambazi. Wapi basi chochote wanachokitaka ili mradi wamwache mwanangu. Bado ana ndoto zake nyingi sana yule mume wangu. Kumbuka kwamba nimekuwa nikiomba walau awe daktari, aje anichome hata mimi mama yake sindano. Ni vipi hayo maombi yangu yote yapotee leo? Namba uti wanachokitaka, ili mradi tu mwanangu arudi salama. Mke wangu, hata pesa. Mke wa Mashaka kusikia kauli ile kidogo ukimya ulimwingia. Alianza kutafakari ni kitu gani cha kuzungumza. Si kwamba alikuwa hajui kiasi gani mume wake alikuwa anaziheshimu sana pesa zake. Katika maisha yake hajawahi kabisa kucheza na pesa aliyokuwa ameitafuta kwa jasho lake. Mara kwa mara Mashaka alivyokuwa anaombwa pesa ya matumizi na mke wake alikuwa anamjibu, hizi pesa zangu ni kwa ajili ya maendeleo na sio matumizi yenu nyinyi. Alikuwa anajibu vile, na alikuwa anamwachia mke wake jukumu la kuhudumia familia. Alipokuwa anazidishiwa na sana mkewe, alikuwa anaongeza kwa kusema, kwanza hizi pesa ni za mdogo wangu Maduhu, mimi hapa naziendeleza tu. Ilifaa Maduhu ndo anisumbue kwamba anahitaji pesa na sio nyie. Kwanza poteeni hapa, sitoi kabisa pesa hadi siku nione mnakaribia kulala njaa. Alikuwa anazungumza hivyo. Mashaka alikuwa anamjibu vile mkewe kwa sababu inawezekana alikuwa anajua mkewe pia anafanya kazi. Familia haikuwa na shida hata kidogo. Alikuwa anajali pia, lakini si kwa matumizi makubwa ya nyumbani aliyokuwa anajua kwamba ni uharibifu tu wa pesa. Ikiwa matumizi madogo madogo tu ya nyumbani alikuwa anashindwa kuihudumia kutokana na kusema kwamba anaharibu pesa, ni vipi sasa kuitupa pesa yake kwa watu wanaosadikika kuwa ni majambazi? Bado mke wake alikuwa anaendelea tu kulitafakari kwa umakini swala hilo. Ndiyo, hata kama ni pesa unatakiwa utoe hata zaidi ya hapo. Lakini mke wangu umekosa walau kuichezea pua yako yenye kutoa makamasi bure bure. Sasa unazama ndani na kuzichezea pesa zangu, si ndio? Tuanze kwako basi. Na wewe pesa sio nazo? Kwani pesa na damu yako ni bora nini mume wangu? Mke wangu sitaki kuniambia hujui. Ina maana hata kama hujasoma ndio ushindwe kabisa kutofautisha pesa na damu kweli? Damu ni maji tu yenye rangi nyekundu, lakini pesa ni makaratasi yenye thamani. Damu inapatikana hospitali kwa pesa, lakini pesa haipatikani hospitali kwa damu. Isivyo na maana. Damu huchukuliwa hata na mbu na tena binadamu hata asilalamiki. Lakini pesa inaweza kuchukuliwa na panya anayekatafuna hadi shimoni. Kwa hivyo bora pesa kuliko damu. Kwa hivyo wewe ukiambiwa uchague kati ya pesa na mtoto utachagua kitu gani? Mtachagua vyote, maana vyote navitegemea. Chagua kimoja. Unajua mama, sikujua. Nahisi nadhani kwamba mimi simpende mwanangu. Nampenda sana. Hebu kwanza niache nipumzike, niwaze jinsi gani ya kumkomboa. Umkomboe mikono mitupu? Mimi ndo mwanaume bwana. Usinisumbue. Nitajua mwenyewe. Basi sawa. Lakini mimi leo hii namtaka mwanangu. Baba sikujua ama mzee Mashaka alibaki mwenyewe kwenye sofa akiwa anatafakari nini afanye. Mawazo yalimwandama kiasi kwamba kichwa kilianza kumuuma sana. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa amembariki ndevu kwenye kidevu chake, aliona huo ni muda wa kuzitumia. Akaweka mkono wake kidevuni na kuanza kuzichezea ndevu zake huku akiwa anatafakari tu. Alipofika mwisho wa tafakari, alichukua simu na kupiga ile namba aliyokuwa amepigiwa muda mchache uliopita. Hey, halo. Sasa Mimi nimedhamiria kuwapatia hizo pesa, mwachie mwanangu. Wapi? Naye sawa, nakuja hapo. Sawa, usiku huu unakuja. Na gari yangu. Sawa, baadaye. Baada ya mazungumzo hayo alikata simu yake kisha akaingia chumbani na alifunga kabati yake, akaifuata kabati yake na kuweka nguo. Akaingiza mkono wake ndani ya ndoo iliyomo ndani ya kabati ile. Akachukua maburungutu kadhaa ya pesa na kisha akayatia ndani ya mkoba wake. Mke wangu, sasa naenda kukudhihirisha kwamba baba yuko radhi kuzisaliti pesa zake, lakini si kumsaliti mwanae. Mashaka alizungumza vile, kisha aliondoka nyumbani kwake. Aliendesha gari kwa kasi sana, na dakika 20 peke yake ziliweza kumfikisha Mashaka katika jengo moja tupu ambalo bado lilikuwa halijakamilika kujengwa. Alishuka kwenye gari na kisha kuushikilia mkoba wake mkononi, kisha akaelekea moja kwa moja hadi ndani ya jengo hilo. Alifanikiwa kumwona mwanaye akiwa amekalishwa juu ya kiti. Mikono na miguu yake vilikuwa vimefungwa kamba, mdomo ulikuwa na gundi. Wewe Mauridi, wewe mpuuzi sana wewe. Endelea kutafuta pesa kijinga hivyo hivyo tuone kama utatajirika. Watu yani tunahangaika kufanya kazi usiku na mchana kutafuta pesa, wewe unachukua tu kijinga kijinga. Nakwambia ngoja. Mashaka alizungumza vile wakati ule tayari alikuwa ameshapatiwa mwanae na huyu yeye alikuwa ameshatoa zile pesa. Akamchukua mwanae moja kwa moja mpaka ndani ya gari, kisha akaliwasha gari na kumpeleka nyumbani. Unadhani nisingekuwa na akiba nyumbani ya pesa ningefanya kitu gani usiku huu? Na benki usiku zinafungwa. Mwanangu, nimekuokoa kwa sababu nakupenda sana, lakini pesa zangu zinaniuma mno, na huyo mchawi nitamuonyesha. Lakini baba, haoni kama kufuatiliana na watu wa namna hiyo ndiko kunaweza kukupatia madhara zaidi? Kumbuka kwamba afya ni bora kwa kila mmoja. Afya inapatikana kwa kula mboga za majani, mayai na kadhalika. Lakini pesa hazipatikani namna hiyo mwanangu. Sasa baba, yanakupoteza pesa hiyo tu kwa ajili ya mtoto wako uliyomzaa mwenyewe unaumia. We mtoto mjinga sana wewe. Hivyo nadhani maisha yangu yalikuwa hivyo? Na unadhani bila mimi kuwa na nidhamu ya pesa ningefika hapa nilipo? Mpuzi sana wewe. Naona masomo yako sasa badala uyasome, sasa yenyewe ndio yanakusoma wewe. Mashaka alipozungumza vile, alitoka sebuleni na kuelekea chumbani kwa ajili ya kuzifikiria tu pesa zake. Na huko sebuleni alibaki mama na mwana, kicheko kile kwa kinawatoka tu. Na huo ndo ubaba wa baba yako. Ila mama kweli hapa una kazi. Walizungumza haya na yale, na baada ya pale kila mmoja alifanya kilichomuhusu. Na muda wa kulala ulipofika kila mmoja alielekea chumbani kwake kwa ajili ya kupiga. Na muda wa kulala ulipofika kila mmoja alielekea chumbani kwake kwa ajili ya kujipumzisha. Ilikuwa ni Jumamosi, lakini Jumamosi hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa kwake. Mpaka jua lilipokuwa linachomoza bado mwili wake ulikuwa ukikumbatia tu kitanda. Ingawa uchovu ulikuwa naye, lakini mawazo pia yalikuwa naye zaidi. Hakujali kama muda ulikuwa umeenda, na ilikuwa ni takriban mara tatu mama yake alikuwa amepata kumwamsha lakini asiinuke. Hivi yule Masumbuko kumbe ndo alivyo, ni jambazi. Mungu wangu, alikuwa anajisemea vile tu. Hisia zake zilikuwa mbali sana, na huku alikuwa anashindwa kabisa kuamini kama kile alichokiona siku iliyopita ndicho kilichotokea. Alikiri wazi kwamba alipelekwa ndani ya paradiso, na huku akachuma matunda kwa kadri yake akiwa katika furaha, na huku akiwa anaamini kwamba ataishi milele kama yasemavyo maandiko ya vitabu vya dini. Na ni hapo upepo mkali usioelezeka ulipoamua kuvuma ukamtoa na kumpeleka ghafla jehanamu. Ni kitu gani angefanya? Na wakati usiku mzima kuamkia asubuhi hiyo alikuwa hajalala, macho yalikuwa ni makavu kabisa. Alikuwa anatafakari mambo ambayo hata hayakuwa na majibu. Ni vipi Masumbuko yule alionekana mpole, mtetezi wake, mtu mwenye kujiamini, asipenda uonevu kwa yeyote, abadilike ghafla na kuwa katili, rafiki wa shetani, ndugu wa Ibilisi na mdogo wake na Firauni. Hali ile ilimpelekea mwage machozi yake bila kupenda, kilio cha kwikwi akikumuisha sikujua. Tulia moyo, huyo sio mtu wa aina yako. Upendo haupo kwake.
Yule ni mnyama mkubwa asiyejua afya na umuhimu kwa kila mtu. Mdomo wake uliyatamka yale, na alikuwa anajitahidi sana kuyashinda maumivu yaliyokuwa yanauchoma moyo wake na kusambaa ndani ya mwili wake mzima. Maneno yale yaliufikia moyo vilivyo, lakini isivyo bahati yalipingwa vikali, na kisha ndani ya moyo sauti ikatoka ikisema, awe mnyama, awe shetani Firauni, ndo huyo nimeshampenda tayari. Nampenda na ushetani wake vile vile. Tafadhali sana, namuhitaji. Kukaingia mtafaruku mkubwa sana kati ya akili pamoja na moyo. Kila mmoja alikuwa anatetea tu upande wake, na mwisho wa siku hoja za moyo zilishinda. Akainuka na kutoka kitandani na kuendelea na mambo yake aliyokuwa anayajua mwenyewe. Tangu aianze kazi ile, Masumbuko alikuwa hajawahi kabisa kujisikia uchungu hata kidogo katika maisha yake yote. Amekuwa akiona jambo kama kuwasha mtu makofi, kumpiga mtu bapa ni swala dogo tu kwake, lakini siku ile ilikuwa ni tofauti kabisa kwake, na mpaka majira ya muda ule bado alikuwa ndani ya chumba chake tu akiwa anajilaumu. Kwa mara yake ya kwanza kabisa alianza kuiona kazi yake ni kazi yenye kumnyima uhuru asifanye vile ambavyo alikuwa anapenda. Kwani huyo binti ana kitu gani? Mbona naupeleka namna hii moyo wangu? Ama na uchawi? Masumbuko alikuwa anajiuliza maswali kama yale, na baada ya muda kidogo alijikakamua kiume na kuamka. Siku ile ya kufanya mazoezi ya aina yoyote ile, alioga na kuelekea zake kwenye moja kati ya migahawa aliyokuwa karibu naye. Oya mama Bolai, hebu nifanya fasta basi mimi nijikatae. Wahudumu wako wananiletea kiwingu tu hapa. Masumbuko alizungumza vile mara baada ya kukaa ndani ya mgahawa ule. Sawa baba yangu. We Teddy, hebu achana na huyo mteja kwanza, mjali jemedari hapa. Sinamjua lakini mama ntilie kwa jina la mama. Mama ntilie kwa jina la mama Mabola. Alizungumza vile kumwambia mfanyakazi wake mmoja na kisha akati. Masumbuko alihudumiwa na hivi sasa alikuwa anakishambulia chakula alichokuwa amepewa. Wakati akiwa anaendelea kupata chakula, waliingia vijana wawili wa rika zake, wakamsalimia na kisha wakaagiza chakula. Ah, mwanangu huwezi kabisa kuamini yani. Yule binti amenikaa kabisa kwenye fikra zangu. Yaani tangu mara ya kwanza nilipomuona tu tayari nikafa kabisa. Ndio maana sikuchelewa kumwomba nambari zake za simu. Ndio hivyo Meki. Alafu najua hiyo ni asili ya mapenzi hiyo. Yaani anapoamua tu kumwingia mtu huwa hayaangalii mazoea, kabila, hata dini pia. Na tena unaweza usimjue mtu, lakini kupitia macho tu ukajikuta ukiwa umempenda. Ni noma yani. Sasa nachokushauri mimi, shikamana na huyo binti mpaka kieleweke. Usimuache kabisa hadi awe shemeji yangu. Ni jamaa kwa maneno ya rafiki yangu. Na ni vipi kama akinikataa? Kisa kitu gani tena? Sina usimati. Tazama nguo zangu zilivyochafuka. Zina tofauti gani na matambara ya deki? Nikueleze jambo ambalo ulijui. Unajua kwanza mavazi hayajawahi kumpenda mtu. Na muonekano wa nje haujawahi kupeleka taarifa ndani ya moyo wa makaribu na huko. Una maana gani? Namaanisha kwamba wewe unaweza kuwa ni mchafu lakini ukawa na matendo ya kisafi. Na unaweza kuwa ni msafi wa nguo lakini ukawa ni mchafu wa moyo. Unategemea ni nani katika dunia hii atakupenda ikiwa unatongoza kwa amri uko bunduki ikiwa karibu nawe? Na ya vipi ikiwa ni mchafu wa mavazi lakini ukawa ni msafi wa maneno na vitendo vya ndani? Wanadhani utashindwa na yule msafi wa nguo lakini ni mchafu wa vitendo na anazungumza neno moja matusi 20. Ila kweli mwanangu, ni jembe sana wewe. Usiniite jembe, niite mtuga, sheria wa vijana kutoka geto. Nakumbusha sheria ile bwana ya kuhusu mchizi kumpa mimba wanafunzi. Hiyo imeandikwa ndani ya ibara ya 64 aya ya 3 mstari wa 2. Inasema aidha, kijana asiyesoma akimpatia mimba binti wa kike anayesoma, basi wawili hao hukumu yao iwe ni kuoana, maana wameanza maisha ya uzazi kabla ya ndoa. Da, yaani jamaa wewe ni noma sana ise. Na vipi hukumu ya mtu anayempenda mtu?
Mstari wa 12 katika kifungu kidogo cha mapenzi unasema kwamba endapo mume ama mke atampenda yeyote na moyo wake ukakili kumpenda, basi yule apendwaye inabidi aridhie hukumu ya upendo na mapenzi ya dhati ya kite juu yao. Nashukuru sana Mtiga, na kweli wewe ndio bingwa wa sheria wa vijana kutoka geto. Maongezi hayo yote yaliyokuwa yanaendelea yalikuwa yanasikika vyema sana ndani ya ngoma za masikio za Masumbuko. Zaidi aliyafurahia tu, ingawa alikuwa amemaliza kula, lakini bado alibaki ametulia akiwasikiliza tu vijana hao mambo yaliyokuwa akiyazungumza. Taratibu aliona wakiwa wanahama mada ile waliokuwa akizungumza na kuhamia mada nyingine ambayo hata haikumfurahisha. Akaona kuendelea kuwepo mahali pale ni kama tu kuteketeza muda wake bila msingi wowote ule. Akanyanyuka na kisha kumwaga mama ntilie kisha kuondoka. Hakulipa pesa na hakuna aliyemuuliza kwamba kwa nini hajalipa, maana ile jambo ilikuwa ni kawaida sana kwake. Yaani popote atakapoingia kutaka huduma yoyote basi huwa halipi. Siku hiyo ya Jumamosi ilimwendea vibaya sana Masumbuko. Hatimaye Jumapili ilifika, nayo pia ilimwingia vibaya. Muda wote alikuwa anatamani wala wamuone Sikujua, binti ambaye kwa mara ya kwanza aliweza kumfanya apate furaha ambayo hata yeye pia hakuijua kabisa ni wapi ilipokuwa imeanzia. Ingawa alikuwa anajua wazi kwamba lazima Sikujua angemshukia, lakini hakuwa na namna. Kesho lazima niende shule nikakutana naye huko huko, Masumbuko alijiambia vile. Na hapo akazichukua nguo zake ambazo zinawiana na zile za shule na kisha akaziweka ndani ya beseni na kuanza kuzifua. Alipomaliza akazianika. Na wakati ule baadhi ya wahuni wenzake walikuwa wanakuja kumuona pale geto. Walishangaa sana mara baada ya kukutana na sare za shule kwenye kamba yake. Jemadari, vipi siku hizi unasoma? Mmoja aliuliza vile. Mimi huwa nasoma na niko kidato cha 6 sasa hivi, Masumbuko alijibu vile na kuwafanya rafiki zake waangue kicheko. Likatoka hili likaingia vile, stori zikaendelea tu. Usiku wa siku ile ulijumuika na maombi mengi ndani ya kichwa cha Sikujua, ingawa alikuwa anatambua wazi kwamba maombi yake yalikuwa ni kama matunda ambayo hayana walau matumaini ya kuiva, lakini hilo yeye hakujali. Mungu, sijali kama huyo kijana yuko vipi. Ninachoomba mimi na wewe nikutanishe naye kwa mara nyingine. Niko chini ya miguu yako. Sikujua alikuwa anasali vile, lakini hakuisha pale. Aliendelea na maombi yake mpaka pale usingizi ulipomfikia. Hakuwa na namna. Alisalimu amri na mara baada ya dakika kadhaa kupita pumzi ya usingizi ilikuwa naye. Asubuhi ya siku ile, Masumbuko aliamka mapema sana kujiandaa na kuvaa mavazi ya shule, na kisha alishika silaha yake kwa ajili ya kujihami, akatia upande wa kushoto mwa ubavu wake na akaianza safari ya kuelekea shuleni. Njiani mawazo yote yalikuwa ni kwa binti kwa jina la Sikujua. Alikuwa ni binti ambaye ghafla alitokea kuvutika naye sana. Alikuwa anajihisi raha sana pindi akiwa naye karibu, na kwa raha aliyokuwa ameipata siku ya kwanza aliyokuwa amekutana na Sikujua, hakika hakutaka kabisa ikose raha ile kwa gharama yoyote ile, na wala sijui ni sababu ipi iliyokuwa inampelekea awe katika hali kama ile. Hatimaye alifika shuleni, akapitiliza moja kwa moja mpaka darasani, na huko aliweka makalio yake kwenye kiti huku akiwa anawatazama wanafunzi wa vidato vya chini ambao walipewa kazi ya kufanya usafi kile. Na hapo alikuwa anawatazama wanafunzi wa vidato vya chini ambao walipewa kazi ya kufanya usafi kidato kile cha juu. Muda wa paredi ulifika, yeye hakujali. Aliendelea tu kukaa darasani mpaka pale wanafunzi kwa mbali waliposikika wakiwa wanaimba ngoma nzuri ya Jamahadhi ya Mnato Miguuni. Ndio ilifanya kazi ya kuwaburudisha wanafunzi wale ambao muda ule walikuwa wanaelekea katika madarasa yao. Na hata wanafunzi wa kidato cha sita pia walipoingia kwenye darasa ambapo alikuwa Masumbuko, alishangaa sana mara baada ya Sikujua kutokuonekana. Wakati ule wote Masumbuko alikuwa anapokea pongezi mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wenzake, na huku wengine wakimwomba urafiki mara baada ya tukio lililokuwa limetendeka juzi kuwa la kishujaa sana darasani mle. Alikaa takriban dakika 20 bila kumuona Sikujua. Ni hapo wasiwasi ukaanza kumwongezeka. Samahani, nilikuwa namuulizia Sikujua, hivyo yuko wapi? Aliamua kumuuliza mmoja kati ya mabinti waliokuwa wanaonekana kuingia darasani ili hali walikuwa wamechelewa. Sikujua yupo.
Anafyeka maeneo ya chooni kule. Yule binti alizungumza vile. Anafyeka? Kwa nini? Leo amechelewa sana kufika shuleni. Ametukuta tuko paredi, Vilanjo amempatia adhabu. Upuuzi tu. Bila mtu achelewe kufika shuleni alafu apewe adhabu ya kufyeka. Kwani wanamlipa ama? Wanashindwa kuajiri wafyekaji? Masumbuko alikuwa anafoka vile. Kaka, mimi sitaki maneno mengi. Nimeshakwambia alipo, sikujua mengine yanayohusu mimi. Yule binti alijibu vile kwa nyodo huku akiwa anakifuata kiti ambacho alikuwa anakalia. Tangu lini mwanaume nikawa na maneno mengi? Nipo nilikuwa nakuuliza tu. Kwanza nipishe. Masumbuko alimfuata ukule kule na kumpiga kikumbo binti ule, kisha akatoka nje. Na huko alikutana na binti mwingine. Akamuuliza mahali palipo na vyoo vya kike. Akaelekezwa na kisha kuanza safari kuelekea kule. Dakika 3, 4 ama 5 tayari alikuwa ameshafika katika eneo hilo. Alimuona Sikujua na kuona namna, ikabidi ajitose kwa ajili ya kuzungumza. Alichukua makusudi ya kuzungumza naye. Hata alipofika pia Sikujua alimpokea kwa namna ya mshangao sana, na kisha akatekeleza sura yake ya hasira kweli kweli. Alianza kumkoromea sana Masumbuko bila sababu za msingi. Lakini ajabu ni kwamba Masumbuko hakuonyesha ule ubabe wake, hakuonyesha ule ukali, upole ukawa naye. Alijishusha, kitendo kilichomfanya binti yule kwa jina la Sikujua ashangae sana. Mungu wangu, we shetani, ili na huko umenifuata? Wanataka nini? Lakini mimi Sikujua alikuwa nafoka vile. Sina ambacho nakutaka zaidi ya msamaha tu. Masumbuko alizungumza vile akiwa mpole kweli kweli. Msamaha? Tangu lini shetani akaomba msamaha? Na tena unajua kweli tu, na tena unavyojua kuitumia ngozi ya kondoo. Naomba nisikilize vizuri mwanaume wewe. Wewe ni chui tu. Na hata kama unajificha namna gani machoni mwa. Sikujua alizungumza pale huko mikono yake ikiwa anatapatapa kutafsiri kile ambacho alikuwa anazungumza. Sio hivyo Sikujua. Masumbuko alizungumza vile. Komea hapo hapo. Na tena ulikome na hilo jina. Sikujua alitamka vile kwa hasira kweli kweli. Nitaanzaje kulikoma? Masumbuko alihoji vile akiwa katika hali ya kutotambua kitu gani afanye. Anza kama ulivyoanza kulikoma ziwa la mama yako. Shetani mkubwa wewe. Tafadhali sana Sikujua. Naomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea juzi. Yanamdhalilisha baba yangu. Unidhalilishe na mimi? Mshurutishe babangu azitoe pesa ambazo amehangaika kutafuta kwa jasho. Halafu hivi hivi tu eti nikusamehe. Hivi sasa mikono yake Sikujua ilikuwa itapita angani, bali alikuwa ameituliza tu kiunoni, kimfanya afanane au akaribia kufanana kabisa na birika. Sikujua. Hata Mungu anatusamehe makosa yetu. Naomba unisamehe wewe. Mungu usamehe binadamu na si shetani kama wewe. Na kuna kitabu kilichoandika Mungu amemsamehe shetani. Alafu Firauni wako kwangu ni mpozi tu. Kama nataka kuniua basi niue. Mimi siogopi kufa, maana najua lazima nitakufa tu. Tafadhali sana naomba usiseme hivyo. Kumbe nisemaje? Ama unataka niende mbele ya shule na nitangaze kwamba wewe sio mwanafunzi bali ni muhuni tu uliyejivisha mavazi ya shule ili uje kuniteka na kuniua? Niseme kitu gani zaidi? Sikujua. Usiokatili kiasi hicho. Kwa nini usinihurumie? Kati ya mimi na wewe nani ana huruma? Kwanza toka hapa, nisije nikakuua na ilifike ubure. Kama uko radhi kuniua, basi mimi niko tayari kabisa kufa mikononi mwako. Sitani, nimesema toka. Moja. Alianza kuhesabia kufika ulikuwa mkononi mwake na alikuwa amelishikilia ipasavyo. Sikujua nimekwambia kwamba kama unaniua basi leo hii ni bora uniue, lakini unisamehe. Mbili. Malizia na tatu kabisa, lakini naomba unisamehe. Na wewe unajua vizuri eh. Tatu. Sikujua lilitua lilifika kichwani mwa Masumbuko likatua vilivyo na kumfanya Masumbuko anguke chini, na huku mkono wake ukiwa umeshikilia tu kichwa chake ambacho ndicho kilichokuwa kimeumizwa. Alihamaki sana mara baada ya kuona damu zinaanza kuchuruzika kutoka kichwani mwa Masumbuko. Wakati ule Sikujua kuamini kabisa kama ni yeye ambaye amelitua fikio lile kichwani mwa Masumbuko.
Mikono yake ilikuwa na kitete tu, huku fyekeo likiwa limesaliti na kuanguka chini. Katika maisha yake yote alikuwa hajawahi kabisa kumdhuru binadamu wenzake namna ile. Kitendo kama kile kilifanya adhoofike zaidi ndani ya moyo wake. Akatoka ndoki bila kujijua na kukimbilia chini ambako ndiko alipokuwa Masumbuko. Alipomfikia alitoa kitambaa chake chepesi ambacho alikuwa anakitumia kujifutia jasho na baadhi, na kisha alikiweka kwenye jeraha la Masumbuko. Pole sana Masumbuko, naomba nisamehe sana, sikukusudia kabisa kufanya hivyo. Ni shetani tu amenipitia Masumbuko. Sikujua alikuwa anazungumza vile huko machozi yakimchuruzika. Hakuna haja ya pole yako wala hakuna haja ya msaada wako, Masumbuko alizungumza vile kwa sauti yenye mkazo. Maneno yake yaliambatana na kukitoa kitambaa kile ambacho kilikuwa kikizuia damu yake kuchuruzika. Tafadhali sana usifanye hivyo Masumbuko. Hicho kitambaa kinapunguza damu. Unapokitoa madhara yataongezeka zaidi. Na hiyo ni huduma ya kwanza Masumbuko. Nastahili kabisa kupata madhara, maana nimeukosa msamaha wako. Nipige tena, na ukitaka kuniua basi fyeka shingo. Tafadhali. Nafikiri nitapumzika kwa amani sasa kama utaniua. Hustahili kusema hivyo Masumbuko. Tafadhali jikongoje nikupeleka ofisini basi ukapatia huduma ya kwanza. Sihitaji. Huduma ya kwanza haina maana kabisa kwangu, lakini msamaha wako una maana kubwa sana kwangu kuliko hata hiyo huduma ya kwanza. Kazi sasa ikawa ngumu sana kwa Sikujua. Maneno ya ushawishi akaponyoka kabisa ndani ya kinywa chake. Kila alichokuwa anatarajia kukizungumza alikuwa anahisi kwamba huenda kisingekuwa na umuhimu wowote mbele ya Masumbuko aliyekuwa anaendelea kusumbuka eneo hilo. Damu zilikuwa zinaendelea tu kumchuruzika Masumbuko na zilikuwa zinamuogopesha sana Sikujua. Basi naomba uinuke. Mimi nimekusamehe Masumbuko. Sikujua alijikuta akiwa anatamka neno hilo huku akiwa anamshikilia Masumbuko kwa namna ya kumwamsha. Matarajio yake yalikuwa ni kinyume kabisa na hali ambayo alikuwa anayawaza Masumbuko. Badala afurahie kwa kusamehewa na kunyanyuka na apelekwe akapatiwa huduma, lakini aligoma kabisa. Na ni vipi unajibu kama mpuuzi? Masumbuko alizungumza vile huku akiwa anajitoa mikononi mwa Sikujua. Lakini mbona sikuelewi wewe? Yaani hata hujihurumii kweli? Huruma ina maana ikiwa hutaki kunisamehe. Nimekuomba msamaha lakini unijali. Badala yako unanidanganya mara baada ya kuona nimeumia. Kwa hiyo mimi nikufanyaje sasa? Kama msamaha nimeshakupatia lakini hujajali pia. Naomba unisikilize, naomba unisikilize Sikujua. Hii damu inayochuruzika hapa yote ni kwa sababu yako wewe. Nafikiri mpaka kuniumiza namna hii ni kunidhihirisha jinsi ulivyokuwa na chuki nyingi sana dhidi yangu. So hivyo, najua huwezi kukubali kunisamehe hata ikipita miaka mingi. Lakini naomba niondoke, maana unanishukia sana. Na ninakuahidi kuanzia sasa nitaishi kwa majuto kwa kosa la kukosa msamaha wako. Asante sana, asante sana Sikujua. Masumbuko alizungumza vile na kisha kuianza safari ya kuondoka katika eneo hilo. We Masumbuko, subiri basi. Sikujua alizungumza vile kwa akiwa anakimbilia Masumbuko. Sikujua alizungumza vile kwa akiwa anamkimbilia Masumbuko ambaye alikuwa akiondoka. Sikujua alizungumza vile kwa akiwa anamkimbilia Masumbuko ambaye alikuwa anaondoka. Unataka nini tena? Hapo Sikujua akajibaraguza na kisha kutekeleza sura ya upole ambayo hata Masumbuko ilimshangaza. Naomba nisikilize basi. Ukitaka kupotea kwenye upeo wa macho yangu, basi ni vizuri ukatoboa macho yangu. Ukitaka nisisikie tena sauti yako, basi yazibe masikio yangu. Umekuwa furaha ya moyo wangu tangu nilipoanza kukuona. Ni vipi nitapata furaha endapo sintokuona tena? Na unajua ni jinsi gani umeiteka akili. Unajua ni jinsi gani umeiteka akili yangu. Vituko vyako, ucheshi wako, maneno yako, bado hivyo vyote vinaendelea kuniadhibu tu. Najiona si kitu pasipo wewe Masumbuko. Tafadhali, naomba usiende mbali na mimi. Sikujua alijikuta akiwa anatamka maneno hayo bila kujali.
Sikujua alijikuta akiwa anatamka maneno hayo bila kujali uzito wake. Bila shaka alimtoka kwa namna ya umakini wa hali ya juu sana, na kutegesha kope wala kutoa macho yake machoni mwa Masumbuko wakati akiwa anazungumza maneno hayo. Nguvu mfano wa zile za umeme zikajikuta zilikuwa zinautembelea mwili wa Masumbuko kuanzia miguuni, utosini kuelekea moyoni. Hakuamini kabisa alichokuwa anakisikia hata kidogo. Bila yali alijikuta akiwa anachukua mkono wake wa kuume na kisha kauweka katika sehemu ya moyo na kuhisi mapigo ya moyo yanakwenda mbio sana. Tangu lini Masumbuko yeye awe na furaha na mtu? Achilia mbali maneno ya watu aliyokuwa anayasikia mtaani juu ya mabaya yake aliyokuwa anafanya, lakini vile vile hata yeye binafsi alikuwa anajishukia sana na kujiona hafai kutokana na tabia mbovu alizokuwa nazo. Ni utani gani ambao ulikuwa unahitaji? Mwisho wa siku ukaangukia ndani ya utani huo. Naomba nisikilize binti, mimi sio mtu ambaye unanidhania wako niongelesha maneno ya kipuuzi na nikaamini. Ni vipi kumpenda mtu ambaye hata yeye mwenyewe anajichukia? Ni zuri gani ambalo nimetenda kwake hadi niwe na thamani? Masumbuko aliuliza vile kwa sauti yenye mkazo kweli kweli. Muongo wewe, haujichukii, unanilaghai tu. Na kama unajichukia na watu basi mimi na kama unachukiwa sana na watu basi mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza kutokukuchukia. Tafadhali sana, naomba nikukabidhi mkono wangu. Ina maana unataka kuwa mwanamke wa kwanza duniani usiyejua ni jinsi gani mimi nimekuwa katili kwa wanawake? Naomba nisikilize binti, mimi na wewe tulikuwa tukiendeshwa na msamaha tu, basi hakuna cha zaidi. Na kama unatamani kwenda nyumbani kwenu, ukiwa maiti, basi endelea kunisumbua tu kwa maneno yako ya kipuuzi. Vitisho vyako kwangu vinaniingia vyema sana Masumbuko. Natamani hata kuendelea kuvisikia vikipita ndani ya masikio yangu na kuuchoma moyo wangu. Hakika unazungumza kiume sana. Napenda mwanaume mwenye sifa za kiume kama zako. We binti umepandwa na wazimu, si ndio? Ndio. Bila shaka Masumbuko. Na tena aliyenipandisha wazimu ni wewe. Nakupenda sana. Tafadhali pokea mkono wangu. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya tatu, na nikukumbushe kwamba simulizi hii ni Mapito Yangu season ya pili. Kama ndo kwanza na mgeni, basi tafuta Mapito Yangu season ya kwanza kisha uendelee na hii. Ipo pia katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Unaweza kuipata kwa urahisi simulizi hii ya season 2 kwa kuunganishwa katika grupu la WhatsApp la Mapito Yangu. Kama tu utalipia shilingi 4,000. Lipa sasa kwenda simu nambari 0677 062 012. Mimi naitwa Felix Mwenda.